Pasina shaka hujambo na buheri wa afya mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Kama ambavyo umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana kama ninavyokuambia kila wakati, lakini kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Kikubwa zaidi ni Didier Gomes, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, amesema kuwa anaamini kwamba tuzo ya mfungaji bora itakuwa mikononi mwa washambuliaji wake wanaoongozwa na nahodha John Raphael Bocco mwenye mabao 15 kutokana na juhudi walizonazo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuzo hiyo kwa sasa ipo mikononi mwa Meddie Kagere mwenye mabao 11 huku ushindani ukizidi kukomolewa na au kuwa mkubwa na Prince Dube wa Azam FC mwenye mabao 19, Chris Mugalu mwenye mabao 13 na Luis Jose Miquissone mwenye mabao 9, wote wanakipiga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine ni Dani Lainga wa JKT Tanzania, Meshak Abraham wa Gwambina, Edi Selemani wa Azam, Yusuf Mhilu wa Kagera Sugar. Hawa wana mabao 9-9 huku Jacob Sogne wa Yanga akiwa na mabao 8. Akizungumza na Extra Online TV, Didier Gomes amesema kuwa washambuliaji wake wote wakiongozwa na Bocco wameonekana kuwa na uhitaji wa kufunga mabao mengi, jambo ambalo anaamini litawapa tuzo hiyo ambayo itakuwa ni ya mfungaji bora. Hawachezi kwa ajili ya tuzo, lakini wapo tayari kufunga kuanzia John Raphael Bocco, Meddie Kagere na Chris Mugalu, wote wanapenda kazi yao wakiwa uwanjani. Kwa namna ambavyo wanapambana, ni wazi kwamba watapata tuzo ya ufungaji bora katika msimu huu wa ligi. Ushindani kutoka sehemu nyingine upo, kwani ukizitazama au ukitazama wachezaji wa Azam FC wanafanya vizuri na hata tukikutana na timu nyingine zinafanya vizuri. Kikubwa ni swala la kusubiri na kuona kila kitu kinawezekana katika kupokea tuzo hii, lakini akiwa na imani kubwa kwa wachezaji wake, ambapo nimeweza kukujuza kuna John Raphael Bocco, kuna Chris Mugalu, kuna Meddie Kagere. Hao ni baadhi tu ya wachezaji, lakini huwezi kumwacha Luis Jose Miquissone mwenye mabao ukilinganisha na wachezaji wengine kutoka JKT, Dan Lainga, Meshak Abrahamu kutoka Gwambina, Idi Selemani kutoka Azam, Yusuf Mhilu wa Kagera Sugar. Hawa wote wakiwa na mabao 9-9 katika klabu zao, wakikimbizana na baadhi ya wachezaji katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi ni John Raphael Bocco pamoja na Prince Dube wa Azam FC, ambapo wameshindana au wamepishana kwa bao moja, ambapo John Raphael Bocco akiwa na mabao 15 huku Prince Dube akiwa na mabao 14, ambapo wamepishana kwa alama moja tu au kwa bao moja. Ndipo ambapo tutatazamia kati ya hao wawili ni nani ataibuka kidedea cha kuwa mfungaji bora msimu huu wa ligi. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako pasina shaka wala hiana, tutausoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo na burudani ndani ya Extra Online TV.